Ya hali ya juu.
Iyo mama eh, iyo mama eh, Wankamwe, wankamwe, kwa kuwapatia mafunzo katika fani mbalimbali, wewe sisi tunawapongeza wewe kwa kuwapatia mafunzo katika fani mbalimbali wewe sisi tunawapongeza wewe kwa kuwapatia mafunzo katika fani mbalimbali, wewe sisi tunawapongeza kwa kuwapatia mafunzo.
Ya, tuwashangilie sana vijana wetu tafadhali kwa makofi. Hongereni.
Wakaya ho, wakaya ho, wakaya ho, wakaya ho, wakaya ho, wakaya ho. Tomuone leo, tomuone leo, tomuone
Wanaondoka sasa. Kiongozi wa kikundi hiki naomba waanze kusogea jukwaa kuu tafadhali. Kiongozi wa kikundi hiki sogea jukwani hapa.
tomuone leo, tomuone leo, tomuone leo.
Wanaondoka kwa staili kali kabisa.
Yoga mwewe, yoga mwewe, yoga chawini kuna mambo leo.
Ya, wanapokea maduhuli pale. Hongereni sana.
Tomuone leo, tomuone leo, tomuone leo, ya nchi yetu maendeleo.
Msibaki mnatoka tu. Wanamaliza hao. Asante sana. The president, but small letters.
Awali ya yote nitambue uwepo wa mheshimiwa mgeni rasmi, tambue uwepo wa meza kuu, tambue uwepo wa viongozi mbalimbali waliohudhuria mahali hapa, tambue uwepo wa wahitimu wetu ambao ndo wamesababisha tuwepo mahali hapa, tambue uwepo wa wanafunzi wa serikali ya wanafunzi, viongozi wenzangu, nitambue uwepo wa wanafunzi wote wa Chuo cha Elimu ya Biashara Kampasi ya Dodoma, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa kazi yangu ni moja tu. Binafsi sisi kama serikali ya wanafunzi na wanafunzi wenzetu kwa ujumla, tuliona kuna haja ya kipekee ya kutoa tuzo au kutoa zawadi yoyote ile kwa Profesa Mjema ambaye ndio mkuu wetu wa chuo kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha chuo chetu kinang'ara. Kwa wale ambao wamesoma CBE miaka ya zamani, watakapopita sasa hivi watakuwa wanashangaa. Hivyo basi tukaona hatuna, hata kama hatuna zawadi kubwa, lakini kwa chochote kile ambacho tumekipata tunaweza tukampa baba yetu ili ajue watoto wake wanamjali, kwa sababu naamini yatazungumzwa mengi. Yaani hii ndio zawadi ya serikali. Ndugu zangu niwaambie, hata nia ya dhati ndio inaashiria upendo wa dhati. Hata mtu akupe milioni 20, lakini kama hana nia ya wewe amekukejeli. Lakini mtu akakupa 2,000 lakini amedhamiria, maana yake huyo mtu ni mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuomba kwa kuvuruga ratiba zako, lakini utusamehe sana. Tumeona kama serikali ya wanafunzi 22 23 tunalo jambo la kumfanyia mkuu wetu.
Na hii ni ishara tu kwamba serikali ya wanafunzi na wanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE wanajua umuhimu wa Profesa Mjema na campus director wetu Dr. Kembo kwa kazi kubwa wanayoifanya na uongozi wote kwa ujumla, tunasema wanaupiga mwingi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kupitia hayo tumeona tuje na zawadi ndogo ambayo itakuwa kwenye gift ndogo ambayo tumemnunulia profesa wetu saa moja matata sana tumeweka ndani ili hata akivaa akiangalia muda anasema ni serikali ya wanafunzi CBE Dodoma. Piga makofi kwa profesa wetu. Naomba tuwasilishe. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Sasa kwa kawaida, kwa kweli wanasema hata wataalamu wa muziki, it's not the size of the music, but it's how you use the music instruments. Thank you. Pigeni makofi mengi jamani, makofi yako wapi? Hii zawadi yenu hii. Kuna kitu. Lakini wewe umesema zawadi ndogo. Hii sio zawadi ndogo hata kidogo. Wanasema hivi, if you can't do big things, do the small ones in a big way. This is exactly what you are doing now. Picha moja matata kama saa yenyewe ilivyo matata. Yeah. Yeah, sasa Ganasma ameshakabidhi na wanapeana mkono pale. Makofi mengi yako wapi we? Pokeeni jamani. Huyu ni mshangwela. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi inayoendelea kufanyika ya utafiti mbalimbali zinazofanyika na chuo hiki hakika zimepanda chati au imekwenda kabisa katika namna ambayo taifa limetambua umuhimu wa kazi inayofanyika na chuo chetu. Kwa hiyo basi niyakumbuke maneno ya Ibn Battuta, mtaalamu msomi kutoka Afrika Kaskazini, aliyewahi kusema, if we die, do not find us in the cemeteries, but from our followers. Maana yake nini? Kwamba sisi tukifa msitafute makaburini, tafuteni kutoka kwa wafuasi wetu. Naomba sasa, hebu tuone ni tuzo kabambe na mimi sijaiona, ni top secret and confidential, itoke yenyewe kama ilivyo bila cover. Yes, naomba nisome au isome pale tafadhali.
BEDC Pioneer Award. With great honor, the College of Business Education presents this award to Professor Emmanuel Mjema in recognition of his significant contribution as the founder and pioneer of the Business and Economic Development Conference, November 2022. Hongera sana.
Ya hongera sana yeye kuwa mtu au mwanzilishi wa makongamano ya kitaaluma ya biashara na uchumi kwa maendeleo ya taifa. Onyesha tena makofi mengi tafadhali. This is Mjema, Professor Manuel Mjema. Pigeni makofi mengi sana sana. Hii inatuchochea na sisi tuwe wabunifu katika maisha yetu. Ukienda mbinguni kwa Mwenyezi Mungu atakuuliza ulifanya nini duniani. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya tuzo hiyo ambayo kwa kweli imemheshimisha mkuu wa chuo, naomba sasa tutulie tuweze kupokea neno la shukrani. Atakayefanya kazi hiyo ni meneja wa utafiti na ushauri wa kitaalamu campus ya Dodoma, Dr. Josephine Chak. Yaani mimi nilikuwa mwanzo nikauliza huyu ni mzungu, asema hapana. Maana ungekuwa mzungu angekuita mlete mzungu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Exaudi Silaoneka Kigahe, Mbunge na Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Bwana Ali Gugu, Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Remidius Mwema Emmanuel, Mkuu wa Wilaya ya Kongwa, Profesa Wineaster Anderson, Mwenyekiti wa Bodi ya Uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, Profesa Emmanuel Mjema, Mkuu wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, wajumbe wa Bodi ya Uongozi wa Chuo, wajumbe wa Bodi ya Taaluma ya Chuo, viongozi mliopo hapa, wahadhiri, wafanyakazi, wahitimu na wanachuo wote, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa chuo, wajumbe wa bodi ya uongozi, mkuu wa chuo na jumuiya nzima ya Chuo cha Elimu ya Biashara, wahitimu, wageni waalikwa na wazazi wote, napenda nitoe shukrani zetu za dhati kwako wewe mgeni rasmi kwa kufanikisha mahafali yetu haya ya 57 ya Chuo cha Elimu ya Biashara Kampasi ya Dodoma leo Jumamosi Novemba 19 mwaka 2022.
Kwa mamlaka niliyopewa natamka rasmi kwamba mahafali ya 57 ya Chuo cha Elimu ya Biashara yameahirishwa rasmi mpaka hapo yatakapoendelea siku ya Jumamosi Novemba 26 mwaka huu 2022 katika campus ya Mwanza.
Asante sana, makofi mengi. Tusimame, tusimame wote. Makofi mengi na vigelegele tafadhali.